Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu tena katika jina la Yesu. Kama tuko pamoja, mchapie Yesu makofi mazuri. Kama umeamini neema itakulokalize, chapia makofi, tena makofi mazuri sana. Waambie Baba, niko hapa, neema inilokalize siku ya leo. Tumekuja nyuma maana tulikuwa kule kwenye msahau, ndio maana tunarudia nyuma. Mungu tusamehe. Haleluya. Si kwa utashi wetu, lakini nashukuru kwa kukuona wewe. Mungu atakulokalize siku ya leo. Il y a un Dieu qui va te localiser. C'est pas à dire que utafanya vitu vya ajabu. Ambia ile pembeni yako, mimi sitafanya vya ajabu, lakini kuko mwenye atafanya vya ajabu pahali yangu, na akikuja kwangu maisha yangu itabadilika. Akiniona kila aliyenikatala ananipendaka. Neema inakupatiaka venye viko vyako vinakuwa kwenye alikuwa hawezi tumika unatumika, kwenye alikuwa hauikala unaikala pale, kwenye ulikuwa hawezi salimia unasimama pale. Neema ikikulokalize inanyamazishaka wote waliosema. Ambia aliye pembeni yako, leo nanyamazisha wote waliosema juu ya maisha yangu. Naambia tu mtu mmoja utanyamazisha mtu. Ambia aliye pembeni yako, ndanyamazisha mtu. Mwambie mimi sitamnyamazisha. Sema mimi sitamnyamazisha, lakini vyenye ataniona hako vile pekee vitafanya nini? Chapia Yesu makofi. Haleluya. Ambia aliye pembeni yako, kingali unaniona hivi unanidharau, lakini kesho yangu iko mikono ya Mungu. Ambia aliye pembeni yako, kesho yangu iko mikono ya Mungu, na ile kesho yangu iko mikono ya Mungu. Ambia aliye pembeni, siko naangalia mikono yako, hata mikono yote kuwe mweusi hapa mbele yangu, mkiganja ya mikono niko nini? Ambia aliye pembeni yako, maisha yangu ni mweupe hata kama mimi ni mweusi. Tutasoma katika kitabu cha Marko Mtakatifu sura yake ya 10 mstari wake wa 46 hadi 52. Ile tujua nafundisha na tunarudia tu pale.
Simama na kushika neno la Mungu. Marko sura ya 10.
Ndiyo mstari wake wa 46 hadi 52.
Tunasoma Marko sura
Marc 10, 36 à 52.
Tunasoma Marko sura ya 10 mstari 46 hadi 52.
Ndiyo.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Wakafika Yeriko.
Wakafika Yeriko.
Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko,
Rudilia tena.
wakafika Yeriko.
Ndiyo.
Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake
Pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo,
na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo yule mbashi kipofu,
Bartimayo mwana wa Timayo ambaye Bartimayo kipofu,
alikuwa ameketi kando ya njia.
Bartimayo alikuwa akikaa kando ya njia.
Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti,
Bartimayo aliposikia ya kwamba Yesu Mnazareti, akalalamika akasema,
alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu, unirehemu.
mwana wa Daudi, Yesu Unirehemu.
Ujipe moyo, inuka, anakuita.
Bwana anakuita.
Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu.
Akatupa vazi lake, akaruka, Akamwendea Yesu.
Yesu akamjibu, akamwambia, wataka nikufanyie nini?
Yesu akamjibu, akamwambia, uko napenda nikufanyizie nini?
Yule kipofu akamwambia, Mwalimu, nataka nipate kuona.
Kipofu akasema, Bwana, nataka nipate kuona.
Yesu akamwambia, enda zako, imani yako imekuponya.
Yesu akamwambia, uende zako, Amen.
Mara akapata kuona.
Pale pale akapata kuona. Njo neno la Bwana. Nani ambaye hajawahi kuniona atie mkono yulu nijieleze. Kama hujawahi kuniona tia mkono tu juu. Haleluya. Mimi ni Reverend Pasteur Moise Magaju, représentant communauté CEREMO. Ninaishi Muvile, kwangu ni nyuma ya Saint Esprit. Njo kwenye mimi nakuaka. Amen. Ila tunasimamia makanisa za Bukavu, Kalemie na Kongo yote. Mungu awabariki sana. Ile tu njo venye mimi naweza kaeleza. Aba bonyo nakutana hapa bote ni watoto yangu. Na ukipenda kwa mtoto wangu sawa, kama haupendi unaacha. Bwana asifiwe. Naweza ukaza nikuzale, kumbe njo jaribu yangu ile nayo. Bwana Yesu asifiwe. Sikukwaza hata wala nisikuvunje moyo. Jitie tu moyo na wewe. Usiwaze hawa be wanaikala pale wanaikala kubure, kuna kitu. Amen. Saa hii kila mtu anaweza penda azaliwe na Tshisekedi. Si ni kweli? Sasa jua alimuona hako kitu. Na hawa wao wakawa wanapenda wazaliwe na mjua waliniona hako kitu. Hey. Amen. Sikuvunje moyo karibu na wewe mjama ya Moise. Binyo utaona hapo sivione haviko étrange, vinakuwaka tu. Hatufe fondage, hatufonda kitu hapa, tunafanyaka vitu vya kweli. Hapa hatukwake na ma préfabriqué, lakini tunafanyaka les choses réelles. Ukikala pamoja na mtu mweleze ulishapata nini hapa, atakwambia acha, acha kusema mama, acha kusema dada, acha kusema papa. Mie akikupatia historia utashangala. Ndio maana nataka niseme kila mtu yuko na historia yake hapa. Bwana asifiwe. Tunazungumza somo inasema Bartimayo. Qui est Bartimée? Bartimée ni mtu ambaye amezaliwa mahali ambapo balilainia. Mtu ambaye alizaliwa Yeriko. Yeriko ni mji ambayo iliyofungia mtumishi wa Mungu njia Yoshua. Yoshua kalaani ile mji. Ile mji kaanza toka amo mapooza, sema mapooza. Okay, mapooza ni vitu ambavyo vyenye havina valeur. Wote walikuwa wanazaliwa Yeriko, swato kuwe kilema ya mkono, wala kuwe kilema ya macho, kilema ya migulu. Haleluya. Ba ile mji kakwe na zama pooza. Par malchance Bartimée nayo mtoto wa Timayo na anazaliwa mahali ambapo kuna nini? Kuna laana. Bwana asifiwe. Ça peut arriver que naona unazaliwa mji, unazalia mjamaa yenye iko sawa taruka, hakuna mwenye iko yote iko sawa kipepeo tu. Amen. Biblia inasema kazi ya Bartimée ilikuwa ya kukulisha familia. Amen. Alikuwa anakulisha nini? Jamaa. Juu ya nini? Ilipokuwa asubuhi, kila asubuhi ule baba walikuwa wanambeba, wanamnyangula, wanamtia wapi? Munjia. Maisha yaliteseka. Inaweza wezekana na wewe nyota yako njoo wengine biko wanachezea hako. Papa mwenye ko natajirisha watu, mwenye ko nakulisha watu, yeye haiko naona tabe biko wanamkula. Njoo na wewe uko hapa, uko natajirisha watu, wewe njoo mwako mugiza, kwako hakuna kitu, lakini kila kwenye unapitaka wanasema dani na unaangara sana, hauna bwana hata. Unajiuliza sasa, hivi yana yangu natani kufia, itakukufia bure tu. Mtu mwaka niambia sasa yana yangu ilishaomba, asitaomba, ishaomba tu. Bwana asifiwe. Bartimée iko na kulisha jamaa, lakini sasa namaliza mfaa vile Biblia inasema kwamba wakamvalisha na koti. Ambia aliye pembeni yako, koti gani walikuvalisha?
Bwana asifiwe. Ile koti ya Bartimayo ilikuwa koti ya kurecevoir vitu vyote. Bandugu, hakuna maisha mabaya saa ukuwe kipofu. Kipofu anakula vyote vinaweza wezekana. Amen. Mtoto anaweza mnyambia kumkono, wanamwambia sikule ile bugali juu inakuwa ya iko moto, anakula na waza bugali njoo alikula. Juu haiko anafanya. Na wewe uko hapa hakuna kenye unakula kiashwa yako, ndio maana unataka mfete uko na gombana mnipatie na mimi mshito ya kombe. Bwana asifiwe. Sikukula mimi chakula hakuna kitu. Bwana asifiwe. No nashika watu mihali. Nilienda kwa ile fete banduku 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 banduku. Je sais pas, c'était ndaga tuko kufete vraiment. Unafika kunyumba unavimbia watoto iko sawa, watoto walikuwa nawe kufete. Hallelujah. Bwana asifiwe. Probleme ya Bartimayo ilikuwa ya yeye. Premier problème alikuwa aveugle. Mtu yote mwenye hayaamini Yesu Kristo anakuwaka munini? Muupofu. Mtu mwenye Yesu hayakutanana naye anaonaka sabi iko hamo njoo vya kweli, kumbe wengine biko wanaviona saa nini ni bure. Mtanisamea kusema nisema hivi, hakuna mkoshi solewe na bwana mwanakunywa pombe. Ni mkoshi na bambi. Na kama papa uko nakunywa pombe hapa, mara sitasema ile term. Mtu akaniambia sasa niko nasema balevi wote ni baduru. Usijue, mimi siseme umwi, ile nilisha ikataa. Bwana asifiwe. Comment quelqu'un peut dépenser $100 ailleurs, mais chez lui dépense $10 na nayona saa alifanya kitu cha ajabu? Est-ce que iko na akili? Iko zero. Njo terme ndaanza utiliser comme ça parce que wanasema sasa niko natukanana. Iko zero. Hakuna kitu mkichwa. Akili yake haiko. Bwana asifiwe. Hallelujah. Kisha unakutanaka dada iko na kunywa pombe, siko unapoteza mawazo. Dada, siku takunywa hayo itakuisha mo zero ere. Mawazo yote na bebalisha kufa wote, utaanza baolota, utabaona tu. Mwenye anatosha mawazo ni Mungu. Mwanaweza kufariji mwa hii dunia ni Mungu. Mwanaweza kupatia kila kenye uko nataka ni nani? Ni Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Mimi nataenda kunywa huyu mwanamke Aisha nizoea, utakunywa sai. Sota la mko utaanza sikia haya wewe peke. Sasa mwali jikoyolea. Hii mai mulini mwangia mai. Siunushe manguo zako papa. Wewe peke utaanza angalia. Kama uko na watoto wewe peke unaanza angalia. Watoto hamuna adabu. Wewe ndio libakosea adabu kujikoyolea mbele ya watoto. Uko na katoto ka 3 ans akakoyolea yake, mimi uko naanza jikoyolea. Hauna akili sawa. Uko munini mugiza. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bartimayo anazaliwa mahali penye kuna laana, kwenye hakuna avenir, kwenye hakuna maisha. Na Biblia inasema na mai iko pale, iko nazaa mapooza. Kila mwenye anakunywa ile mai, siku hatazala kama iko mimba, anazala mtoto mwenye nini? Mwenye haenei. Bartimayo anazaliwa kipofu, maana kwenye anazaliwa kuna nini? Kuna laana. Bartimayo bakampatia nini? Koti. Sema koti. Uliza aliye pembeni yako, maisha gani ambao walishakuvalisha? Muhali ye uko natembele, esko ungepashwa ishi hivi? Kwenye ulizaliwa ungepashwa tuishi hivi? Kumbe kuna koti walikuvalisha, na ile koti kuna mtu aliyekuvalisha nayo ili apate kukua na kamata quelque chose en provenance yako ama kutokana kwako. Ambia ile pembeni yako, ule mtu hatuna hatumtaki mu 2026. Mwambie hatutaki mtu wa kutembea na nyota yetu mu 2026. Mwambie atatembea na yake na kimshinda vinamwangalia.
Tutatembea na zetu kwa jina la Yesu. 2026 tutatembea na nyota zetu kwa jina la Yesu. Biblia inasema Bartimayo akafanya nini? Akaikala munjia. Papa Christian sali ikala munjia, bandugu yake banamubeba kumdepose mule munjia. Banawaza kama maisha yake itakuwa ni maisha ya kusaidia tu jamaa, akuwa na anafanya nini? Analomba, anatia. Inapofika jioni wanakuya mnyangula, wanamcheke ama mwingine Kiswahili wanasema hivi kumshaka shaka, banamugusagusa fasi yote, waangalie kama kuko kitu kenye alifanya. Biblia inasema Bartimayo akasikia kolere. Biblia inasema Yesu alipokuwa akitembea haiko natembelea Bartimayo, lakini neema ikaanguka kwa Bartimayo, ikamwambia weye, niko nasikia. Bwana asifiwe. Kenye kiko kia kushangaza ni nini? Wakati Bartimayo aliona maisha na mateso yanamsumbua, akaanza lalamika. Sasa lalamika, mwenye alikuwa karibu yake jirani ndio alianza mwambia nyamaza kimya. Hakuna adui yako mwenye utaonaka iko Bukavu, ni yule ambaye iko ndugu yako ndio atakuwa adui yako, atakunyamazisha. Unaweza maliza mwezi na miaka unaenda munganda na hakuna mtu atakwambia unaenda wapi. Siku utaanza enda mkanisa, banakuambia unaosha kwa mjakazi. Mwisho watakuita sasa unaosha kwa bibi ya pastor. Bale watumishi wote ni babi bwana yako. Haleluya. Juu ya nini? Biko wanajua kwamba ukifika mlangoni mwa Bwana, Biblia inasema njoni kwangu nyote mnaolemewa na mizigo mizito, nami ndawafanya nini? Ndawapumzisha. Sasa naona ya kwamba shetani anapoona ya kwamba ninatenda pumzisha, kitu cha kwanza anakukutana kwenye huko, anakuvunja moyo. Acha nikwambie, mtu asikuvunje moyo. Wewe jikaze, lalamikia ule Yesu atasimama, yenjo neema atakupatia vitu vyenye wengine walikatala kukupa, anakupatia. Haleluya. Inaweza uwezekano unazaliwa na sheria. Hakuna mwenye anamaliza sheria, mwenye anaimalizaka ni Mungu yeye peke. Yeye ndio mwenye sheria, yeye ndio mwenye neema, jina lake neema. Ikiingia maisha yako inamalizaka sheria. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Problema ya Bartimayo, abakamwambia nyamaza. Pahali ya nyamaza ndio akafanya nini? Akaaccelerate. Akaanza fanya nini? Akalalamika sana. Sasa alilalamika sana, Yesu anamwambia, amwambie nani ule mwiko na niusi? Biblia inasema aliposikia sauti, Yesu aliposikia sauti akasikia huruma. Hakuna mwanaweza akakusikilia huruma isipokuwa Yesu Kristo wa Nazareth. Haleluya. Haleluya. Wandugu wanaweza kukukatala, lakini Yesu anakulogotaka kwenye balikutupa, anakupa valere yenye tatuma wote wanakutafuta. Niko naambia mtu mmoja hapa, usijue juu ya jamaa, paske wewe hauko free ya hasara. Mungu alikuleta mwa hii dunia na sababu. Kama hakiyafanyika hautakufa. Kama hakiyatendeka haitakuwa, hautakufa. Utakufa sema Bwana, hautakufa sema mtu, maana mtu ni wabongo. Mungu anaweza yote katika yote na ndani ya yote. Ukimwamini anamalizaka vyote. Haleluya. Bwana asifiwe. Kila siku na balomba ruhusa na mimi niende fanya hata jazz. Watu waone kisi na mimi niko nacheza tu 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 tu. Amen. Baba Christian, hakuna kitu kinifaka mbaya. Nikaokoka na siafa aventure. Ile ni herere akawa.
Sasa mimi najiulizaka, nikienda amo nenda fani sichezaki na kufeta yangu nikashindwa cheza, hadi niende kufanya. Dada huko humu kama unaenda kule kucheza huko kichwa chako haiko sawa huko. Oh, nisema sitasema kiwerewere. Huko oh zero. Jona vala tu kango kama hivi kiko saka. Mwenye anataka enda mudushe. Mahali yote simo hivi. Mungu atusaidie. Hatukutane ile neema tukutane. Mwa 2026 tukutane. Sifa kwa Bwana. Sifa tena kwa Bwana. Sifa tena kwa Bwana. Sikia. Unaweza kutanana na watu wote, lakini kama unakutana na mtu, unakutana na mtu, unaweza kutana na watu wote Christian. Watu wanashindwa kubadilisha maisha yako, lakini ukikutanana na mtu, maisha yako inafanya nini? Inabadilika. Acha mtu mmoja akutanane na mtu hapa, maisha yake fanya nini? Ibadilike. Bartimayo alikutanana na watu, alikala na watu, alikula na watu, watu walimubeba, lakini kumbe watu liko wanamubeba, hakuna wa maana, hakuna mwanamfaa anayesimama kusema probleme yako inakuwa probleme yangu. Biblia inasema ya kwamba Yesu akariske maisha, akasema maisha mimi nairiske, lakini mumwambie nina haja naye. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neema ikaangukia nani? Bartimayo. Haiko tu Bartimayo ndio alikuwa kipofu. Vipofu vilikuwa vya mingi, lakini Bartimayo ndio alilalamika na Yesu akasikia kilio cha nani? Cha Bartimayo. Hivi naona fika 2026 na umefika hapa, ninaamini ya kwamba huyo ambaye ameniita atabadilisha maisha yako, atabadilisha kila kitu chote, atarisikia juu yako, hata watu wakukatale, yeye atarisikia juu yako. Hallelujah. Nataka niseme kitu kimoja kwa kumaliza, tuombe. Unisikie mzuri. Mwa hii dunia bapastere ni ba mingi sana. Plusieurs. Amen. Many pastor. Bale wote bapastere haiko njo bapastere yako. Unaweza kutanana nao na hawatakufalia kitu. Mwenye gomu anisaidie asikie tu kama uko mtumishi wa Mungu, mubidoze tu. Kwa sasa mtafika kwa nyumba na badana kusongea ugali unajipea tu pole. Haleluya. Unaweza kutanana na mtu ambaye anajiita mtumishi wa Mungu. Unaweza kama ulikutanana naye, kumbe unakutanana na jaribu ya mtumishi. Sio kama unanisikia. Sio kama unanisikia. Unaweza ya kwamba anabeba Biblia, anabeba sijue nini, wanakuwa na waza ya kwamba yenye iko nabeba njoo muyeye, kumbe ndani mwake hamna kitu. Njoo bale Bartimayo alikuwa anatembea nao na anabaona. Bwana asifiwe. Kuko mtu mmoja alikuwa hapa akaniambia kama mwalimu transfer hapa ni mtumishi, juu alikuwa alishashindwa mahitaji zake. Haleluya. Haina mbaya. Hospitali ukishindwa kushona takuru kuila Afrika. Niko nataka niseme siku yote, nasema siku yote utaendaka fast. Unapokutana Mungu usitoke, umwambie Baba, nimekuona hapa, nimekusikia hapa, mimi nataka kufanya nini na mie unione. Bartimayo alikuwa yeye peke na Yesu yuko natembea na watu, lakini yuko natembea na watu, lakini haiko natembea na Bartimayo. Sio kama unanisikia. Yesu yuko natembea na watu, lakini haiko natembea na nani?
Bartimayo akajikutana mie sina ndani, siko natembea na nani? Oro yeye iko nani? Iko kipofu. Akasema objectif yangu na mimi nilalamike, ule Yesu mimi nasikiaka, mimi naonaka, mimi nasemaka banasemaka, mimi nasikiaka banasema, anaponyaka, anaponyaka, anafungulaka, anapona vitu. Ngoja na mimi nimulalamikie. Nikishamlalamikia anami abadilishe nini maisha yangu. Yeye haiko namuona, lakini bengine hapo biko wanaona nani? Mwenye alishapata na vunjaka mwenye hayapata. Sijua kama unanisikia. Mtu mwalishapata yeye ndio anakuwa na domo. Christian, siku utaona mtu mwenye alikuwa anakuja kumhitaji anaanza faa fujo, dongo jue kama alishajibiliwa. Si ni kweli? Probleme ya wengine Bartimayo yeye biko banamunyamanzisha, biko banamunyamanzisha au iko bien. Bartimayo iko hai. Haleluya. Haleluya. Mwambie ale pembeni yako, hii mwaka sipendi masikio ya watu. Hii mwaka sipendi kusikia. Hii mwaka napenda na mimi nione, na mimi nipate, na mimi nipalpe, na mimi niguse. Mimi sipendi nifanye nini? Nisikie. Ambia ale pembeni yako, kama wewe ndio utanivunja moyo, ulishashindwa. Mwambie ulishashindwa. Mwambie ulishashindwa. Kama wewe ndio tu walileta kumunjia yangu, maisha yanabadilika kwako. Maana mie ndio ndakuwa fimbo yako. Utakuwa nasema Mungu, Moize, yeye ndio anapita mwa ile avio, njoo mie ule. Mungu, minjo Rebeka, Rebeka, vraiment Rebeka anaolewa. Ya Rebeka anaolewa. Kweli Mungu we. Bwana gani? Wa mrefu wala wa mfupi. Jea wala mes. Ni hai. Ase mie tulishaona anaolewa. Kisha wanamuuliza ase iko na nini? Iko na kazi gani? Ni ya makope? Hapana, iko na kontra. Kweli. Mungu we. Mungu alishafanya nini? Alishamuona na alibadilisha nini? Maisha yako. Acha na we Yesu abadilishe maisha yako mwa hii mwaka kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hata be balikuona mbele bakushangale mtoto wangu. Bako banakuona kuteve, bakutia matelefone zao. Baende kupikia ku Facebook. Kwa tuende ona jina yake na kwa Rebeka. He Rebeka. Bote ba Rebeka banakuya ba ku Facebook. Njoo huyu. Voile ya kilometre mama yangu. Eske ni bote yake ile? Mungu akikukutana anabadilishaka masemi, anabadilishaka maneno, anabadilishaka mwenendo, anabadilishaka te yako. Amen. Ninataka nikufariji leo nikwambie, mtu ambaye iko nakulaana mwenye anazimalizaka ni Yesu. Amen. Amen. Mtu mmoja alinipigia simu kutoka Canada akaniambia, nimeona una posti. Nikamwambia na posti nini? Eti naona watu wanapana ushuhuda eti wanapona malali. Hiyo mambo inakuaga tu. Nikamuuliza, na mimi sijui kama inakuaga. Mimi navisikiaga tu. Kisha par surprise, sio kani surprise kani, Mungu naye anakuwa tu. Kisi tuko tunaongea na ananiambia umwambie hivi, umuulize na hivi, umuulize na hivi. Kisha akaniambia se, papa, C'est comme si c'est la réalité. Nikamwambia na mimi je sais pas si c'est la réalité. Amen. Nikawaza alishinda. Après 2 heures ananitumia foto yake. Njoo mie ule. Na mie ni shaka niko natembea na beki. Nikamwambia ile beki itaisha. Bwana asifiwe. Nikamwambia sulunguza ile beki, akasema sasa nikilunguza huku hawalunguzake vitu. Nikamwambia sawa. Nikaomba usiku ile. Tena tulala nyuma sana. Mtu ananilamsha usiku ama 3h30 juu tulala ma 3h. Kisha 3h30 ananiita. Mimi namuuliza, wewe unaniitia tena nini? Asa non non. Il faut que ton Dieu fait quelque chose aussi pour moi. Nikamwambia ile malali yote ye iko nawe imepona. Hivi tu na niuzi imepona. Basi hasa nikanyamaza. Wala la fois passée mtu mwingine iko Kampala alikuwa na yala vivimba mtumbu, miome, sijue nini, makiste, sijue vya mingi mingi. Njoo kisiwa mganga walimtabiri. Kisha mimi nikamwambia felicitation. Mimi siamuonaka na msimjui. Nikamwambia felicitation na wewe hivi vitu vyenye unaniambia ni vya bongo. Mimi naona haugonjwi. Nikamwambia utafaa hivi. Mungu akaniambia umwambie achemshe tu mai. Akishamaliza chemsha mai, akamate bunga ya muhogo, atie amo, atie na mafuta ya nini ya maweso, akunywe bui, akitia amo sasa asali. Akaniambia papa ni bufumu au? Nikamwambia wepe kofe ile bufumu yako. Nikamwambia ni bunga yako, mafuta, asali, weye faa bila acha buyuwai. Nikaombea. Après une semaine anaenda kupitala na niambia papa, Mungu akuwa ametenda. Bana niambia hakuna kitu tena. Wale walikuwa wananiambia wataniopere kesho. Alikutanana na mtu ambaye anabeba muujiza wake. Acha na wewe ukutanane na mtu ambaye anabeba muujiza wako imweka kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Bartimayo malgré kulaaniwa, yeye akapata neema. Na wewe hivi umefika hapo, umefika mwa hii mwaka, neema imekuangukia leo, itabadilisha maisha yako, itabadilisha kila kitu chako. Aliyekukoroga atashangala, aliyesema havitawezekana ataona vinawezekana, aliyesema utakufa vile vile, yeye ndo atakufa vile vile. Wewe utamwambia nimekutanana na Mungu, amebadilisha maisha ya. Sifa kwa Bwana. Sifa tena kwa Bwana. Sifa tena kwa Bwana. Sifa tena kwa Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Abacha vile kwanza. Nauliza, nasema hivi. Sasa sijui vitu wangu. Nasema hivi. Uko humu maisha yako kwa najiuliza ndakufa wala ndaishi. Mungu ananiambia nikwambie, kufika tu kwako hapa haukufi lakini unaishi. Sema yawezekana. Sema yawezekana. Kabla mwaka haijaisha, mwezi haijaisha, kuna maombi ambao Mungu ananiambia tutafanya ya Ya njoo wanasemaga hivi, mkutano ya maombi ya uponyaji na ufungulivu, la délivrance et la guérison. Sijue kama juu ya nini anavisema hii mwaka tu, hii mwezi, donc ya unini, ya ufungulivu na ya uponyaji. Neema ikikulokalize haiangalie fule ya watu, haiangalie ulizaliwa mjamaa gani, haiangalie laana iko juu yako. Ukikutanana na ile neema inabadilishaka maisha. Sasa shida ya kabambi leo, sema leo, hatumuone Mungu. Amen. Lakini tunaona mtu ambaye ndani mwake mna nani? Jikaze sana. Ukikutana na mtu ambaye ndani mwake mna Mungu, usimwache kote kwenye utaendaka. Maana ule mtu ambaye ndani mwake mna Mungu, maisha yako ukikutanana naye, maisha yako inafanya nini? Inabadilika. Amen. Hatuone Mungu. Hata tulikuwa mtafuta hapa, hakuna mweko na muona. Lakini ukiona mtu ambaye ndani mwake mna Mungu, mnabadilishaka, mnabadilisha kitu. Kwa namwambia na mimi nataka badilisha. Ubadilishe nini? Maisha yangu. Amen. Amen. Papa Christian, shida ya kabambi, shida ya kabambi, tulizaliwa mumadini, tukakomalia madini, bakakuwa wanatuambia hivi, Mungu anaweza yote, na tunaenda zeeka madini, na vyenye Mungu angewezaka hakuna kenye alishaweza kwetu. Sifa kwa Bwana. Hakuna mama na dini, hakuna mkoshi. So kutanane na mtu anajiita mtumishi wa Mungu na haikuwai, hakuna mkoshi saa ile. Amen. Amen. Nataka niambie mtu mmoja leo, jikaze sana. Chagula kanisa, chagula mchungaji wako, ikala fasi moja, umlilie Mungu. Mungu atafanya nini? Atakuona. Chagula kanisa, chagula mchungaji wako, ikala fasi moja. Bartimayo alilalamika, alilalamikia fasi moja. Yesu alikutana Bartimayo kwenye anaikala, hakumkutanaka kwenye haikala. Sijui kama unanisikia. Bartimayo alikutana kwenye anafanya nini? Anaikala. Na akamuita kwenye anafanya nini? Anaikala. Kisha wakamwambia simama kuya. Nacha niseme, ukikala fasi moja, ukikala fasi moja na ukikuwa na mchungaji, kuwa kamata ule mchungaji sa baba yako wa kiroho, hapana sawa baba yako. Sio kama unanisikia. Baba yako haezi funga maombi juma mzima juu yako. Baba yako hawezi lala kumlima juu yako. C'est rare des fois. Ataenda koleo mekesho na nyinyi mwanze jidebrouiller bwana, siko mtu wenu wa kazi. Lakini anayeitwa baba yako wa kiroho anaveye kunini? Anaveye ku ame yako, anaveye ku maisha yako. Hata bakuye kukutafuta habatakupata, maana vita yote haikuwake ya watoto, vita na kwaka ya nani? Ya baba. Bwana asifiwe.
Kuna mavita zenye wewe peko na jikokoteaka unaanza ziombea na haziko zako. Sifa kwa Bwana. Uko nafunga maombi ya nini? Niko maombi mjene zangu zae. Mungu akuone wae. Hakujui. Mungu anajua ka baba yako. Ndio maana baba anakuwa analia, watoto yangu wapatie chakula, anaenda anapata makuta zenye hajua anatosha wapi. Juu watoto wafe nini bakule. Sasa baba wa kiroho yeye anakupatia ka vitu vya biko surnaturel. Anakupatia ka vya yulu sana. Na habachagule baba wa kiroho juu ni wa mwekunda. Habachagule baba wa kiroho juu anavala vya mweusi. Habachagulake baba wa kiroho juu ni mnene wala ni mwembamba. Habachagulake baba wa kiroho juu anajua sema français. Habachagulake baba wa kiroho juu anavoyajaka. Habachagule baba wa kiroho juu iko na gari. Bana mchagulaka juu ndani mwake muna nini? Muna Mungu. Amen. Huko unaona hii kanisa iko na kanisa kabambi sana. Iko asema Mungu. Haiko kuwa kanisa kabambi njoo ndani mwake muna Mungu. Bwana asifiwe. Na Mungu hakuwake na watu yote. Mungu anakuwaka na mtu ambaye ameita kwa kuongoza kundi. Ndio maana wanamuitaka malaika. Juu Mungu anapoongea anaongea na malaika, me haongeake na kundi. Ukikaa pamoja, ukikaa fasi moja, jikaze ukuwe a relation na mchungaji wako. Neema yenye haikukuwa yako inakuwa yako. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Papa Christian, jana batu waliniambia kama bataoana. Mmoja aliniambia mkatikati ya janvier, mwingine akaniambia fin janvier, mwingine akaniambia le 15 mars ndio wataoana. Sasa hizi ndoa zinatoka wapi? Siuliza ile pembeni yako, marani za mapepo. Hakuna ndoa ya mapepo, ni ndoa ya kutoka kwa Mungu. Jua haiko Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaona tulisema tuko na 17 mariage pamoja na zile tatu zinakuwa 20. Sasa itakuwa ni juu ya nini nasema vile? Habalunge juu bako bakiana. Juu depuis boko buyana balitembea makanisa habakuona hatari ya heri. Banakuchumia kama banakutupa, banakuchumia banakutupa, banakuchumia banakutupa, banakutupa saka bumbu biko banakupase mwingine na anakuambia I love you, nasema huyu mwenye nasema tangle njoo ule. Anakuandikia sawa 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 sawa. Kisha anakuacha. Mchungaji anakuambia sasa hayakuwa muda wa nani? Wa Bwana. Chunga muda na uko nazeeka. Wewe uko unaenda nao unajiangalia kwa lakini unakamata calculatrice 1994, 1984, mwe 2026 miaka wewe peko nasema kisha wewe peko pale cha sasa niko nachunga muda. Utaichunga chunga hayo na yenye uko nayo haiko ya Bwana, uchunge sasa ya Bwana. Bwana asifiwe. Haleluya. Kama siwashaurie kesho neema itakukutana, utashindwa kuishika. Mungu akubariki. Mungu tena akubariki.